Dozen Selection.
Tuko A-Town na Dozen Selection, tumekutana na Masauti kwa mara ya kwanza Tanzania na mara ya kwanza nafika Arusha. Ni au bana, inakuwaje?
Wazee niko poa kama kawa.
Uko vizuri? Show ya kwanza Tanzania, show ya kwanza Arusha. Hebu niambie umejisikiaje kwa?
Wallahi kusema kweli, yani siku expect kuwa hivyo, lakini nilikuwa na expect, lakini sikutarajia ikuwe hivyo zaidi ya hivyo.
Okay.
So mimi nadhani Arusha wananielewa na wanajua kwamba Masauti ni mtu gani, ndio maana wamenichukulia hivyo yani.
Okay. So, Masauti mpaka sasa hivi umepiga show kwenye nchi ngapi?
Yeah. Kusema kweli sikudanganya, hii ndio nchi ya kwanza ya nje ninapoja.
Ya kwanza. Sasa umeonaje? Yaani ile kama kile ambacho kimekusurprise sana kwani ukutegemea na umekiona.
Hivyo shangwe la watu na sikutarajia na nimeliona.
Okay. Sasa imekufunza nini? Tutegemee hata unaweza kufanya tour Tanzania sasa, kwa sababu sio ya kuja sana huku, unakuja kufanya media tour baadaye unasema ufanye show kabisa.
Nadhani hatumeuliza kwamba nitegemee
Tutegemee nini? Maana tunakuonaga unakuja kwenye show, kwenye media tour. Then baadaye hapo unaondoka, lakini inawezekana hii show ya leo ya kufanya kuweza kuandaa hata mashow yako wenyewe kwenye nchi hii ya Tanzania.
kabisa. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kimenionyesha hata watu wangu, timu yangu nzima wameniambia kwamba Tanzania wanakupenda, na hicho kitu nilikuwa nakisikia toka kitambo, sawa?
Okay.
So na nimekiprove leo, na timu yangu akasema tumekuprove, yani kwamba TZ wanakumind, so lazima tuwe tuwafanya pia vitu vingi huku shows nini, na pia naamini mapromota wote wa TZ wataona ukubwa wangu, wameona ukubwa wangu, so kazi najua zitakuja mob.
Sasa unaamini pia kuwashirikisha wasanii wa kibongobongo hapa ndio imesaidia sana Masauti kufahamika zaidi Tanzania?
Na naamini kushirikisha wasanii wa Tanzania kwa sababu pia wao wana impact yao na nawaaminia sana. So kuna wasanii wengi ambao napanga kufanya nao kazi na tayari wengine tushafanya nao kazi, so nadhani tuko nao relationship nzuri na watu wa Tanzania na wasanii wote wa TZ.
Okay.
Ndio maana si wanaona niko hapa. Ino si festival ya Nandy.
Yes.
Kwa nini Nandy aniita? Kwa sababu yanitambua, mimi pia namtambua.
Okay.
Yeah.
Sasa mara kwanza nakucheki kwamba Masauti nakuhitaji kwenye Nandy Festival Arusha, ilikuwaje?
Hiyo ilipitia kupitia manager, alipitia manager, lakini story nzima nilipata, lakini pia Nandy ni mtu ambaye tushapiga story mara nyingi kitambo nyuma, so ni mtu ambaye anielewa, so ndio maana akaona mimi naenda Arusha sasa hii festival yangu, na Arusha ni kama wanampenda Masauti, so akaona wacha nianze na wewe msanii wa Kenya kwa festival yangu ya Arusha, so akaniita ya.
So tukubali kwamba Masauti anajulikana sana Tanzania.
Yaani si ati mkubali, hiyo ilishakubalika kitambo.
Okay. Okay. Na anajulikana kabisa.
Wewe ndo yani wewe ndo wakubali sahihi, lakini kwa ishakubalika kitambo.
Okay. Okay. Sawa. Kuna wasanii ambao wako Kenya wanawaza kwamba sisi bana Tanzania hatuwezi kufika, hatujulikani kabisa. Unaweza kuambia nini wale ambao wanaamini kwamba ngoma zetu hazifiki kabisa Tanzania kule?
Nani hao?
Au wasanii kutoka Kenya kule wanaamini kwamba hawafiki kabisa Tanzania huku.
Wajaribu kuangalia kama zafika kama zifike. Mimi nimeona na nimejaribu kuangalia na nikaona zafika. Ndo Yaani ni hizi kabisa.
Ni rahisi. Okay. Okay, sawa. Basi sawa, tumepiga story nyingi sana mzee wangu. Ongea na mashabiki zako wategemee nini pia? Kuna nini kizuri pia?
Album na ma collaboration mengi kutoka TZ na all over the Africa, yani na nchi nzima na dunia nzima.
Okay. Big time bro.
Safi mwanangu.